Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Watu 14 wamefariki dunia alfajiri ya Juni 25 mwaka 2018 baada ya daladala waliokuwa wanasafiria kugongana na lori. Ajali hiyo imetokea eneo la Dundani wilayani Mkuranga mkoani Pwani saa 9:30 alfajiri. Mganga mkuu wa hospitali ya wilaya ya Mkuranga Dr. Steven Mwandambo amethibitisha vifo hivyo. Aidha, kuhusu majeruhi amesema wapo wanne na kwamba mmoja kati yao hali yake ni mbaya. Akizungumza akiwa eneo la tukio, kamanda wa usalama barabarani Muslimu Fortunatus amekitaja chanzo cha ajali hiyo kuwa ni mwendokasi wa dereva, na amesema kutokana na kuwa kwenye mwendo kasi gari lilimshinda na kuhama kutoka katika njia yake na kuhamia upande wa pili na kuigonga Hiace.
Niko eneo hili la Dundani, wilaya ya Mkuranga, barabara ya Kilwa katika mkoa wa Pwani. Katika eneo hili leo alfajiri majira ya saa 9:30 kumetokea ajali mbaya, ajali ambayo imehusisha lori aina ya Scania, lori la kubeba mchanga lililokuwa linatoka Dar es Salaam kuja maeneo haya ya Dundani kwa ajili ya kubeba mchanga, pamoja na gari la abiria aina ya Hiace iliyokuwa inatoka Mkuranga kuelekea Dar es Salaam, lakini ilikuwa inakwenda mpaka Msata. Kulikuwa na Hiace mbili ambazo zilikodishwa na familia kwa ajili ya kwenda kwenye mahafali. Kuna kijana wa hiyo familia alikuwa anahitimu mafunzo ya kijeshi katika jeshi letu la wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo walikuwa kama wanafamilia wame tafuta haya magari kwa ajili ya kuwapeleka kule kwenye yale mahafali. Kwa hiyo walipofika hili eneo la Dundani, dereva wa lori akiwa katika mwendo kasi, na eneo hili lina kona kali sana. Kwa hiyo bila kuchukua tahadhari na kutokana na huo mwendo na hii kona iliyoko eneo hili, lile lori lilimshinda. Likapoteza uelekeo, likahama kutoka upande wa kushoto kuja upande wa kulia na kuja kugongana na Hiace ambayo ilikuwa inatoka uelekeo tofauti na lile lori. Na katika ajali hii watu 14 wamepoteza maisha na wengine 4 wamejeruhiwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba chanzo cha ajali hii ni uzembe wa dereva, kwamba alikuwa katika mwendo mkali na kuchukua tahadhari katika eneo hili lenye kona, na gari likamshinda na kuja kugongana na hii. Nitoe rai kwa madereva kwamba waendelee kuzingatia sheria na wanapoendesha magari wawe makini zaidi ili kuhakikisha kwamba tunaepusha hizi ajali ambazo kwa kweli zimekuwa zikitokea na kupoteza maisha wa Tanzania wengi na wengine kujeruhiwa. Dereva wa hili lori baada ya ajali amekimbia. Kwa hiyo nimeelekeza kwamba atafutwe, asakwe, akamatwe, achukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria. Na tayari huyu tumeshafungia leseni, hatarudi tena barabarani. Leseni yake tumeshaifungia, aenda akatafute kazi nyingine. Hatuwezi kukubali kuona madereva wazembe wanaendelea kuua Watanzania, wanaendelea kujeruhi Watanzania. Nimeelekeza pia kwa sababu eneo hili lina kona kali na vile vile haya malori ya mchanga yanakwenda kwa mwendo kasi, basi iwekwe tochi hapa kwa ajili ya kudhibiti mwendo wa haya magari ambayo yanakwenda kwa mwendo kasi hapa, kwamba atakaye kwenda mwendo kasi maeneo haya aweze kukamatwa. Vile vile nimeelekeza haya malori pamoja na hizi Hiace ambazo zinatoa huduma katika eneo hili, inaonekana kwamba zinaanza kutoa huduma mapema sana, saa 9 usiku. Huu ni muda ambao ni mapema sana. Kwa hiyo inawezekana hata madereva ambao hawana sifa Wao wanawaita madaiwaka. Inawezekana hata madereva wanaoendesha haya magari wakawa ni wale ambao hawana sifa. Kwa hiyo nimeelekeza kwamba magari haya yakaguliwe, leseni zao zikaguliwe ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na madereva sahihi wanaoendesha katika barabara hii. Na vile vile suala la muda wa kuanza kutoa huduma ni vizuri ukaangaliwa ili na hizi haisi zinazotoa huduma zianze kutoa huduma sawa na magari mengine kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo nitoe pole tu kwa wote waliopatwa na msiba huu na vile vile wote waliojeruhiwa ili kuhakikisha kwamba wanapona haraka ili tuweze kuungana nao katika maendeleo ya nchi yetu. Nisisitize tu kwamba maelekezo yaliyotolewa na mkuu wa mkoa kwamba haya malori ya mchanga yaanze kutoa huduma kuanzia saa 12 asubuhi mpaka 12 jioni, kwamba yasimamiwe na yatekelezwe. Na vile vile muda aliyoutoa kwa ajili ya hizi haisi kuanza kutoa huduma muda wa saa 11:30 mpaka saa 12, basi nao uzingatiwe ili kuhakikisha kwamba watu wanakuwa salama. Hapa tunachokiangalia ni usalama wa watu, usalama kwanza. Ni vizuri tukatoa huduma, lakini vile vile tukahakikisha kwamba wale tunaowapa huduma nao wanakuwa salama.